Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Leo ni siku nyingine ambayo tunakutana baada ya mwezi nadhani, ndo tunakutana kwa mara ya kwanza baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na Sheikh Diwani. Kwa nini tupo naye leo? Na unafahamu kabisa tunapokutana na Sheikh Diwani ni kwa ajili ya mambo mengi ya elimu, lakini pia tiba na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini leo tuna tofauti kidogo, tunataka tujikite kwenye mambo ambayo yanaendelea duniani kwa sasa. Tukisema tusilizungumzie kabisa, itaonyesha dhahiri kwamba tunashupaza shingo edhifu, hatuoni kinachoendelea. Kumekuwa na vita na ujasiri wa kusema hivyo kati ya mataifa makubwa matatu, Iran, Israel pamoja na Marekani. Kila mmoja amekuwa anaegemea upande wake na akizungumza ukweli wake anaujua. Lakini kihistoria vita hii imekaaje? Lakini pia kielimu, wale wenye elimu ya dini, ukweli uko wapi? Tumekuja kuutafuta ukweli kwa Sheikh Diwani leo hii na kusihi nawe ambatana nasi sambamba mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza mengi, yawezekana usibishane tena pasipo kujua unachokizungumza. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Habari za siku nyingi, hongera. Tumekukuta na shifa njema kabisa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tathmini yako fupi baada ya mwezi na mpaka sasa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani salama kabisa, na kama jinsi unavyoona tukiwa na afya tele, na Mtume anasema sumu tasihu, fungeni ili mpate afya. Kwa hiyo nasi tumefunga na sasa tuko imara kiafya, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala.
Okay, shukran sana Sheikh. Kama nilivyotanguliza kusema mwanzo, tuende moja kwa moja. Sheikh, kumekuwa na mitazamo mingi kuhusiana na vita hii inayoendelea kati ya Iran akipambana na taifa la Israel pamoja na Marekani. Nikianzia kwenye imani yako ambako ndipo ulipo, naamini huku utakuwa na uwanja mpana na kueleza ukweli zaidi. Kuna tafsiri ya tofauti kidogo kwenye hii vita, nikianzia na Iran. Wanasema wanaopigana hii vita pale Iran, asilimia kubwa wale ni watu wa Shia, nadhani wanaamini hivyo. Kuna makundi tofauti tofauti ndani ya Uislamu, ingawa Uislamu unajulikana ni Uislamu tu, yanagawanyika kwamba wapo wanaosema acha Irani ipigwe, wanastahili kwa sababu Mashia ni kama wamekengeuka kidogo, imani yao ni haba kwenye Uislamu. Kuna lugha nyingine sipendi kuitumia, wengine wanasema makafiri tu kama makafiri wengine, acha apigwe. Je, ni sahihi kwa Muislamu wa kundi lingine ama anayeamini tofauti na wa Irani kumuombea ama kufurahia kipigo cha Iran? Kama si sahihi, ipi kauli yako?
Sahihi. Kwanza jambo la kwanza mimi niseme hivi, tunaposema Irani ni mashia, sio kila Shia ni kafiri, la. Na hayo pia yameelezwa na Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah naye kaeleza kwa ufasaha kabisa, akasema sio kila Shia anakuwa ni kafiri, bali yapo makundi mengine katika mashia wanaweza wakawa makafiri, lakini sio kila Shia anakuwa kafiri. Kwa hali hiyo sasa sisi tunawadhania vema wale mashia wa Irani katika baadhi ya makundi yao, tunawadhania vema, hata kama wanazalal, wanakule kuteleza kwao kwa hapa na pale, bado haiwatoi wao kuwa ni Waislamu. Kwa hali hiyo sasa, ukimwona mtu anafurahia kwa maana Irani kupigwa, huyo mtu anafanya makosa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako hali ya kuwa huyo ndugu yako akiwa yeye ndo anayedhulumu au aliyedhulumiwa, mnusuru. Masahaba wakamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, huyu ambaye anayedhulumiwa tunaweza kumnusuru. Sasa huyu anayedhulumu tunafanyaje ili kumnusuru? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumnusuru huyu ambaye anayedhulumu ni kumziwia asiendelee na dhulma zake au kumkataza asiendelee na kufanya dhulma. Kwa hiyo kwa kuwa ndani ya Irani kuna mashia na sio kila Shia anakuwa ni kafiri, kwa hali hiyo ni vema sana kuiombea dua Irani, na ni vema sana kuwaombea ushindi Irani katika hali za namna, kwa mujibu wa jinsi ninavyofahamu mimi, na hii ni akida yangu, yani ni kile ambacho ninachoamini mimi kwamba Wairani sio wote watakuwa ni makafiri. Kwa hali hiyo sasa tuna haja ya kuwaombea hata kama watakuwa wana makosa yao ya hapa na pale, lakini makosa hayo hayawatoi katika dini tukufu ya Kiislamu. Tuwaombee kheri, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Kwa lugha nyepesi, Shehe, una waomba tuseme ama unawasihi Waislamu duniani kote kuiombea Iran.
Hasa hilo ni neno langu, kuwaombea Irani, kwa sababu tunatazama pia na aina ya maadui ambao yeye anapambana nao ni watu wa namna gani. Ukitazama wale Waisraeli ni watu ambao hawana ubinadamu. Mimi nimesoma kitabu kimoja kinaitwa Alwajhu Alhaqiqiyu Lilyahudi. Hawa Mayahudi wao wanasema siku moja waliwahi kukaa kikao na Mwenyezi Mungu. Yaani wao walikaa kikao na Mungu. Wao na Mungu yuko hapo, kakaa naye kikao. Kisha wakati wamekaa kile kikao wakawa wanamuuliza Mungu, limadha khalaqta khalqan ghaira shu'bika almukhtar? Kwa nini wewe Mwenyezi Mungu umeumba watu wengine wasiokuwa Wayahudi? Maana kuna watu wengine ambao si Wayahudi. Sasa wewe umewaumbia nini hawa? Sikiliza majibu ya Mungu, anawajibu Mayahudi. Wakasema Mwenyezi Mungu akawajibu anasema, litarkabu ala dhuhurihim watamtasu dimaahum watukhli diyarahum watafalu ha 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 wa ha. Akasema sababu ya msingi ni kwamba nyinyi nimewaumbieni watu wengine hawa wasiokuwa Mayahudi kwa sababu nyinyi mpande juu ya migongo yao. Yani nyinyi mwafanye hao ndio watumwa wenu katika kila jambo. Lakini kadhalika watamtasu dimaahum, lakini muwe ni watu ambao mnaweza kunyonya damu zao. Yani mkijisikia kutoa kafara ya binadamu watoeni hao. Ndio maana wameumbwa wasiokuwa nyinyi. Manake Myahudi yeye anajiona ni mtu bora duniani kuliko mtu mwingine yoyote. Yani mtu ukisikia kuna kitu kinachoitwa haki za binadamu ni kwa Yahudi. Lakini mtu ambaye asiyokuwa Myahudi haki ya binadamu haimuhusu. Yani neno la haki ya binadamu halipo kwake. Sasa hawa watu ni watu ambao wana hatari sana. Wao wakasema ili tukijisikia kutoa kafara tutoe kafara. Kwa hiyo yale matukio ambayo tunaona yanafanyika pale Middle East ni matukio ambayo yanafanywa sana na hawa Mayahudi, hasa Mayahudi wa Kizayuni, na hasa Mayahudi wa Kizayuni. Hawa ndio wanafanya sana matukio hayo. Kwa hiyo wameua sana. Sasa leo tunaona huyu Myahudi na mauaji aliyoyafanya, kisha anakwenda kupambana na taifa la Irani ambao ndani ya Irani wapo Waislamu. Kwa nini sisi tusiombee dua Irani ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nusra? Mtu anakuja anasema wale ni makafiri. Mashia wote si makafiri. Yapo makundi ya mashia ambayo ni makafiri na yapo makundi katika washia ni Waislamu, hata kama wana makosa yao ya hapa na pale, lakini bado hayawatoi kuwa wao ni Waislamu. Kwa hiyo tuna haja ya kuiombea dua Waislamu wote dunia nzima. Tuna haja ya kushikana na Wairani. Na ukimwona mtu anasema kuna haja ya kushikana na Muisraeli, basi huyu mtu wallahi natia ukakasi kidogo hii kauli. Ingawa kuna watu wana mitazamo mingine wanaweza wakalitazama hilo, lakini mi binafsi sioni kama ni sahihi kuipa nguvu Israeli na kumporomosha Muirani. Sioni kama ni sahihi, hasa kwetu sisi Waislamu, sioni kama ni sawa katika hilo.
Sawa. Mimi ninachofahamu na ninachosikia na ninachoona ni kwamba Uislamu ni dini ya haki. Ni lazima usimame kwenye haki pasipo kumuonea mwingine na kumtakia heri jirani yako. Lakini kuna watu wanasema kama Iran ni nchi yenye misingi na mienendo ya dini tukufu ya Kiislamu, hawawezi kumuombea wala kumdhuru jirani yake kwa namna yoyote kama dini inavyosema. Tumeona Irani anakorofishwa ama amepigwa na Marekani pamoja na Muisraeli, lakini yeye anapiga ndugu zake ambao kuna Waislamu wenzie ikiwemo Dubai na nchi zingine jirani na yeye. Sasa huoni kama yeye mwenyewe pia naye anakosa ile imani ama anaenda kinyume na imani ya Kiislamu kwamba hatakiwi kumfanyia ubaya wala kumtendea ubaya jirani yake?
Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hamtazami jirani mbaya kwa jicho jema. Sasa leo anakuja mtu anaweka kambi zake katika, yani kwa jirani yako, alafu kuanzia pale kwa jirani yako ndipo anaanzisha mashambulizi yake kuja kukudhuru wewe. Unafikiri wewe utachofanya ni nini? Itabidi umsambaratishe huyu ambaye yeye ndiyo sababu ya mashambulizi yake ya adui yako kuja kukudhuru wewe. Kuna usemi mmoja unasema, idha raaita aduwaka ma'a sadiqika fa'lam anna ithnaini kulluhuma aada. Kuna usemi ambao unasema ukimwona rafiki yako yupo na adui yako, basi fahamu kabisa wote wawili hawa ni maadui. Wahidun aduun sirran, yani mmoja wapo ni adui wa siri na mmoja wapo ni adui wa dhahiri. Ndivyo jinsi ilivyo. Huyu ambaye anajifanya yeye ni rafiki, lakini wakati huo huo anamkumbatia adui yako, fahamu kabisa hawa wote wawili ni maadui upande wako. Sasa alichokifanya Irani sio kuwapiga Waislamu wenzake walio katika nchi za jirani yake, ni kupiga zile kambi ambazo za Marekani ambaye ndiyo adui yake, ambaye kuanzia katika kambi hizo ndipo yanapoanza mashambulizi kuja kumdhuru yeye. Kwa hiyo anafanya vile kumdhoofu adui ili apate yani aanze mashambulizi yake kutoka mbali. Ndio maana unaona hapigi katika miundombinu ya kiraia. Lakini kuna wakati walitoka wale wanajeshi wa Marekani katika kambi zao baada ya kuwa zimeshambuliwa, wakakimbilia kwenye mahoteli. Kwa hiyo kule kwenye mahoteli wanakwenda kufanyaje? Kujipanga upya ili kuleta ambush tena upya. Kwa hiyo ndio maana Samuirani akasema na mimi nakufuateni huko huko mlipokimbilia. Hii hatuwezi kumwita kwamba huyu bwana amefanya makosa, bali anajihami kutokana na hatari ambayo majirani zake wao wamempokea adui yake Irani, na wakianza mashambulizi yao kupitia pale kwa yule jirani yake. Kwa hiyo hata kama ningekuwa ni mimi, lazima ningeanza kwanza na huyu ili nisafishe njia ya kwenda katika majambo mengine. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna ule mfereji wa Hormuz. Hormuz huu ni mfereji ambao ndio zinapita meli nyingi sana ambao zimebeba nishati kwa maana mafuta na gesi na mfano wa hayo kupeleka katika nchi mbalimbali, hasa nchi za Ulaya. Sasa kwa mazingira haya, huyu bana akasema kila mmoja avimbie chake. Mimi hapa hii Hormuz ni yangu, kwa hiyo na mimi navimbia changu. Nyie si mnanipiga, basi na mimi hapa naonyesha sasa ule ubabe wangu. Hapa ndo naonyesha na mimi undava sasa. Hapa akipiti kitu. Na hii pia ina uwezo wa kusaidia. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alharbu khud'a au kama qala. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita ni udanganyifu na vita ni mbinu. Kwa hiyo ukiona kwamba hii mbinu nikiitumia itanisaidia katika vita, unatumia tu ile mbinu kwa sababu itakusaidia kwa adui, anaweza akadhoofika. Leo tunaona wanapata tabu maadui, wanapata shida kwa sababu ya kufungwa ule mfereji wa Hormuz. Lakini pamoja na hivyo bado kuna meli ambazo zinazopita kwa makubaliano, wanakubaliana, zipo meli ambazo zinazopita, ila akasema tu kwamba kwa hawa ambao wao ni maadui zangu hapitishi mtu hata lita moja hapa. Hii ni sahihi kabisa, wala mimi sioni kama ni shida, na wala hana lengo la kuwadhuru Waislamu wenzake walio katika maeneo mengine duniani. La, ili wao wawe salama, waondoshe zile kambi za Marekani katika nchi zao, hawatashambuliwa. Ndivyo wanavyosema nani Muirani. Na hivi sasa pia kaanzisha kitu kimoja kinachoitwa al-ainu bil-aini, jicho kwa jicho. Utaona kwamba mara kadhaa utamuona huyu Mwirani yeye hashambulii mpaka ashambuliwe. Ndivyo ilivyokuwa. Yaani vita ya jino kwa jino au jicho kwa jicho, hii ndio utaratibu wa dini tukufu ya Kiislamu. Ndio aya kabisa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ikitokea mtu kaja akakutoa jicho, na wewe ukimpatia fursa mtoe jicho. Usimtoe mawili, mtoe na yeye hilo hilo moja kama jinsi alivyofanya. Yaani mkifanyiwa uadui na nyinyi fanyeni uadui kwa kadiri ya namna mlivyofanyiwa uadui. Ndio Qur'ani inatuambia hivyo. Sasa leo wakija wakipiga katika sehemu ya nishati, basi na yeye anatazama wapi kuna maslahi ya Marekani. Dubai mathalan, Kuna maslahi ya Marekani katika nishati fulani, na yeye anafanya nini? Anapiga pale katika nishati. Ndio al-ainu bil aini, jicho kwa jicho, mkono kwa mkono. Na hata ukitazama hii vita namna ilivyoanza, wao walikuwa kwenye mazungumzo na wanasema mazungumzo yalikuwa yanakwenda vizuri. Wakati wao wapo katika mazungumzo, anatokea Marekani pamoja na Mwisraeli wanakuja kumshambulia. Hata kama ni wewe unafanyaje? Unakosa kujihami hapo. Na yeye ndio maana akafanya malipizi makubwa sana. Lakini kiukweli kabisa ukitazama hii vita, sisi tumuombee sana Irani. Irani tumuombee sana kwa sababu yule Myahudi bana, si ameua sana watu Gaza. Na watu hawasemi, wameuawa sana watu wengi, mamia kwa malaki wameuawa. Lakini hakuna anayesema katika hili.